Wale ambao walikuwa nataka bado waende nje, samahani, muda wa kwenda nje utakuwa umekwisha. Ukisikia haja ndogo, inua mkono juu hivi, nitakuombea. Mambo yako simamisha kwanza, tumalize mahubiri, utaendelea baada ya maombi ya mwisho yatafunguka, utaenda haja ndogo. Vivyo hivyo, uwe ni mtoto uwe mtu mzima, hiyo ndio taratibu yetu ya hapa. Kama wewe ni mgeni, jua hivyo. Kama ulidhani mambo yote hayaombewi, leo utaombewa. Kwa hivyo nataka tuweze kujumuika katika mahubiri ya leo.
Ningependa kuwafahamisha ya kwamba.
Mahubiri yetu ya siku ya leo, kichwa cha mahubiri yetu ni kuzubaa. Najua hata niliposema kwamba tutaomba kwa ajili ya choo chako kisimame, naona ukaanza kuzubaa hapo. Kwa hivyo mahubiri yetu ni juu ya kuzubaa. Na kwa sababu ni juu ya kuzubaa, mimi kwa majina yangu naitwa Jonah Waitage, kama nilivyosema, ni mume wa mke mmoja. Mume mmoja anaitwa Ann Waitage, baba wa vijana wawili wanaoitwa Abs. Wakanituma na salamu asubuhi hii niwasalimie vijana. Hamjambo? Wangapi wanapokea salamu zao? Abs na mama Abs. Asante sana. Najua ninaposema hivyo baadhi yenu mnaanza kuzubaa, kwa sababu mahubiri yetu ya leo ni kuzubaa. Pengine wale mmekuwa hapa mmezoea nikiongea sana Kiingereza, na kwa sababu nimekuwa nikiongea sana Kiingereza, nikaazimia kwa sababu ya wazee wetu ambao wameazimu kututembelea pamoja na watoto wetu wadogo, nikaazimu siku hii ya leo nitakuwa nikiongea Kiswahili, na ninatumai na kutaraji wote tutasikizana. Mahubiri yetu kwa kichwa cha leo ni kuzubaa. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu mweza yote, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu. Wakati mwingine Baba tunazubaa katika hali ya maisha, hatujui tunapoenda, hatujui tunapotoka, na hatujui mwisho wa dunia. Na kwa sababu wewe ndiye Mungu, hebu enenda pamoja nasi, utufundishe kutoka katika hali ya kuzubaa, utuwezeshe kuwa na akili nzuri, tukikutarajia Yesu kurudi mara ya pili. Huenda mahubiri haya shetani anayaotea mbali, lakini kwa jina la Yesu Kristo, zingira maeneo haya, zingira kila mmoja wetu, ukafanye ukuta wa moto kwa malaika zako, ili Yesu kusiwe na tashwishi yoyote, mitambo yote ukaifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote ya ibilisi inayoleta usingizi katika watoto wako Baba, ukayakemee katika jina la Yesu Kristo. Usiwape usingizi wanaotaka kusinzia, usiwape kilio watoto wanaotaka kulia, usiwape Baba vishawishi wanaotaka kuangalia simu zao, bali Baba ukawatoe katika hali ya kuzubaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo dhaifu tu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Kitabu ni cha Mathayo 28:16. Biblia inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda mpaka Galilaya, mlima ule alioagiza Yesu. Yesu Kristo baada ya kuchukua wale wanafunzi 12, Yuda akaacha Ukristo baada ya kuzubaa, akaenda akajinyonga. Wanafunzi waliokuwa wameagizwa na Yesu kwamba wamefundishwa, wamekaa na Yesu takriban muda wa miaka 3 na nusu, wakawa wamefundishwa na Yesu mambo mengi. Akawachukua mpaka mlimani wa Mizeituni, akawachukua pale, akawataka wafuzu. Baada ya kuwatoa katika hali ya kuzubaa, Yesu anataka sasa kuwapatia katika ile graduation square, katika ile graduation square ya mlima wa Mizeituni. Yesu anataka kuwapatia taji, anataka kuwapatia taji ya siku ya mwisho ili Yesu aende zake mbinguni. Luka ni 16, Luka 6:12 mpaka 16. Luka 6:12 mpaka 16. Wewe unayetaka kusoma tulia, mimi nitakufanyia kila kitu. Nataka ustarehe, andika na usikilize. Luka 6:16 Mpaka 6:12 mpaka 16 inasema, ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili aombe, ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume kwa majina: Simioni aliyemwita jina lake la pili Petro, Andrea nduguye, Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartimayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simioni aitwaye Zilote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Yesu Kristo akateua wanafunzi wake baada ya kukesha usiku mzima pale mlimani. Akaamka asubuhi kunapopambazuka, akasema, lazima nichague watu tutakaokuwa tukitembea pamoja nao, tutakuwa tukihubiri pamoja nao, tutakuwa tukifukuza mapepo pamoja nao. Yesu akawachagua watoto wana 12, akawachagua wanaume barubaru, akawachagua vijana wazuri sana kama nyinyi. Akachagua na elder mmoja ili akuwe youth sponsor. Jina lake aliitwa Petro. Petro alikuwa ameoa miongoni mwa wale vijana. Akawachagua wale vijana 11 pamoja na mzee mmoja, elder mmoja aliyekuwa akiitwa Petro. Akawatoa katika hali ambayo walikuwa wanazubaa, aweze kuhubiri pamoja nao, aweze kutembea na pamoja nao. Yesu akawachagua kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, akawaita wanafunzi. Kwa hivyo Yesu aliwaita wanafunzi wake kutoka tabia zao za zamani, tabia mbalimbali maishani, akaondoa, akawatoa katika hali yao ya kuzubaa. Wanafunzi wa Yesu waliokuwa katika hali ya kuzubaa, Yesu akawaita, akawatoa katika hali ya kuzubaa. Yesu akaenda akipita katika ufuo wa bahari, akamwona mtu mmoja anaitwa Simioni Petro na nduguye Andrea, akawaita akawaambia, njooni mnifuate. Wale watu waliokuwa wamezubaa katika hali ya maisha, walikuwa na vinyasa, vinyasa peke yake, hawana shati, hawana sweta, hawana koti, hawana suti yoyote, hawana elimu yoyote. Akawatoa katika uvuvi wa bahari. Yesu akawaambia, njooni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Wakaacha kuzubaa, wakaanza kumfuata Yesu. Katika kwenda kidogo, wale wasaidizi, fellow workers, wakina Petero, Yohana na Yakobo, wana wa Zebedayo, mzee mmoja tajiri, walikuwa wamezubaa. Unajua kuna watoto wengine wanatoka katika nyumba za matajiri, kwenu hampungukiwi na kitu. Ukiambia baba yako, "Dad, I need credit," anakupatia 1000 na kuambia nanunua credit. Watu ambao hawajasota, unapata wazee waliojistawi zamani, lakini unapata watoto wao wamezubaa katika maisha. Yesu akaita vijana kama hawa, wana wa Zebedayo waliokuwa wamezubaa, wanajiona tu kama ni mali, wakienda mahali hivi, na kwa sababu walikuwa wasomi. Unajua watu wengine ni wasomi, wamebarikiwa na mali, hata sasa wanawasomesha. Sasa hata wanapoenda uvuvi, sio wao wanavua samaki, walikuwa na wafanyikazi kina Zebedayo. Meli zingine zilizokuwa pale uvuoni, huenda hata kina Peter maskini walikuwa wanakodisha vyombo vya uvuvi kutoka kwa kina Zebedayo, John and James. Yesu akaenda mbele kidogo, akamwona Filipo. Filipo akamwambia Filipo, njoo unifuate. Filipo alikuwa amezubaa katika maisha. Ni wale watu wanaendaga town, wanaenda tu wanakaa hivi, wakiona msichana anaanza pande hii, wanamsindikiza na macho kwa sababu amezubaa. Unajua watu waliozubaa ni hatari sana. Unaona wanaangalia msichana hivi, wanamleta hivi, wanaangalia Mount Zion, wanaangalia kama bado zinacheza cheza, kama zimenyonywa ama bado ziko zinaangalia namba 7. Unajua namba 7 ni zile zinakaa hivi. Kwa hivyo kama mtu amekaa hivi, ukiekelea rula hapa itachora namba 7. Wanaangalia kama bado ni namba 7, yani ziko sharp hivi 7. Wanaangalia hiyo, wanaangalia. Ukipita hivi wanaangalia sitting allowance. Wanasema hii ni ya Toyota, hii ingine ni ya Subaru. Watu waliozubaa ni hatari sana. Yesu akamwita mtu aliyekuwa amezubaa, kijana aliyekuwa anazubaa pale madukani, anaitwa Filipo. Akamwita akamwambia njoo. Filipo akaacha kuzubaa, akamfuata Yesu. Alipokuwa anamfuata Yesu, Filipo akamwona Nathanieli, jamaa aliyezubaa sasa.
Ako chini ya mti, ako chini ya mti. Unajua wale watu ambao wanapenda miraa, wanapenda kwenda kuketi karibu na mti, wanaketi pale hadi wamezubaa. Akamuita akamwambia, njoo, njoo, nimempata katika Israeli yeye aliyemtaja nabii. Na Danieli akauliza, can good thing really come out of Nazareth? Ni kwa sababu ya kuzubaa. Hakuwa anasoma maandiko, hakuwa ameokoka, alikuwa tu amezubaa katika maisha. Na Danieli alipoulizwa akasema, je, linaweza kweli kitu kizuri kutoka katika Nazareth? Filipo ambaye alikuwa ameacha kuzubaa akamwambia, njoo ujionee. Nathanieli alipokuja akaacha kuzubaa. Kwa hivyo Yesu aliwaita wengine waliokuwa wavuvi wamezubaa katika uvuvi, akawaita wengine waliokuwa ni watoza ushuru, watu kama Mathayo, watu watoza ushuru. Yesu anasema, wewe hujalipa kodi bwana, lipa kodi ya county council. Ukilipa kodi nakwambia na unaongeza 20 yangu, ongeza 20. Ama nikuweka kwa gari ya county council, unalipa. Akanyanyasa watu. Watoza ushuru kama hao walikuwa wanapenda kuwa wezi, walikuwa wanapenda kuongwa sana. Wanapewa kitu kidogo. Watu kama hao ambao wamezubaa katika maisha wakiitisha hongo, Yesu akawaita kina Mathayo, watoza ushuru, wakaacha kuzubaa. Nimeongea kwamba kuna wengi walikuwa wasomi wakubwa, wengi walikuwa matajiri, na wengine hata walikuwa watabaka mbalimbali, wengine watu wa kawaida tu. Yesu akawaita wanafunzi wale waliokuwa katika hali yao ya kuzubaa, akawaita akawatoa katika hali ya kuzubaa, akawalete ndani ya wito wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akatoa watu waliokuwa katika hali ya kuzubaa, akawaweka wawe wanafunzi wake. Haikujalisha kwamba mtu huyu alikuwa amezubaa namna gani, haijalishi wewe ndugu, wewe dada, umezubaa namna gani. Yesu anataka watu waliozubaa awaite katika utumishi wake. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Samahani, kitabu cha Mathayo kwanza. Mathayo 5:1-2. Mathayo 5:1-2 inasema hivi: naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Akafungua kinywa chake akaanza kufundisha akisema. Sitaki twende aya nyingine, nataka tu ushike kitu kimoja. Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wake, akatembea nao, akawatoa katika hali ya kuzubaa. Wakawa wanashindwa sasa, tulikuwa tunazubaa, sasa maisha yetu yataenda namna gani? Yesu akawachukua wanafunzi wake akawapeleka hata mlima wa Mizeituni. Wanafunzi ambao hawakuwa wanajua jinsi ya kukula, wanafunzi walikuwa hawajui jinsi ya kuvaa, wanafunzi walikuwa hawajui jinsi ya kuhusiana na watu wa opposite sex, wanafunzi ambao hawakuwa wanajua kuongea publicly katika mabaraza, wanafunzi hawakuwa wanajua hata jinsi ya kuomba, wanafunzi ambao walikuwa hata hawajui jinsi ya kuishi katika maisha. Yesu akawatoa katika hali ya kuzubaa, akaanza kuwafundisha mambo ya kiroho. Unaposoma kuanzia Mathayo 5 kuendelea, utapata Yesu akawafundisha jinsi ya kuomba, mambo ya kiroho, mambo ya ufalme wa Mungu. Akawafundisha mambo mengi sana ya kiroho, wakaacha kuzubaa, wakaanza kumfuata Yesu. Baada ya hiyo, Yesu akaanza kuwafundisha jinsi ya kuhusiana, jinsi ya kuanza wanaume, jinsi ya kutunza John the Baptist, wasianze kumtumia vibaya. Akawafundisha jinsi wanawake wanapaswa kutunza River Jordan, wasianze kuruhusu vyura viruke ndani ya River Jordan, wasianze kuruhusu kila John the Baptist yeyote, hata yule mkorofi akuja aingie katika kisima hicho. Yesu akawafundisha wanafunzi wake mambo ya kuweza kuhusiana, vile watoto wanaweza kuhusiana na wazazi wao, vile wazazi wanaweza kuhusiana na watoto wao. Wakawafundisha jinsi hata ya kuweza kuongea marafiki kwa marafiki na jinsi ya kukuwa na marafiki wazuri. Yesu akawafundisha masuala ya mahusiano. Yesu akaanza kuwafundisha mavazi, akaanza kuwafundisha watu ambao walikuwa wamezoea kinyasa peke yake. Watu walikuwa wamezoea kinyasa, wanaenda uvuvi, na unajua mvuvi saa zingine kinyasa inachoka kwa sababu ako ndani ya maji, anatoa hiyo kinyasa, anatembea ndani ya maji, hauoni chochote. Na kwa sababu wanaume sana walikuwa wavuvi, unapata walikuwa hata wanatembea uchi. Yesu akaanza kutoa watu waliokuwa wakitembea uchi, akaanza kuwafundisha. Kwa sababu hiyo ndipo Hata sisi tukakuja semina kama hii. Yesu aanze kutufundisha kutokuvaa uchi, akaanza kutufundisha jinsi ya kuvaa vizuri. Wanaume badala ya wafunge shingo kiuno vizuri, afundishe wale wanaume wanaweka suruali chini kana kwamba imeloa kinyesi kama pampers ya mtoto. Unapata pampers ya mtoto imeloa kinyesi inateremka huko chini. Unapata vijana ambao wanastahili kufundishwa na Yesu waache kuzubaa. Unapata kijana ni kama kinyesi imeloa, kinyesi kiko hapa chini, kimefungiwa hapa, akitembea ni kama hataki kinyesi kimguze. Sasa miguu inaenda kando kando, anatembea kama chimpanzee. Ukiona kiatu amevaa utadhani alinyang'anya baba yake, na unaona anaenda kuspring asifu kuna mashimo na kinyesi ni kama kimeloa. Unampata hata salamu zake ukimuuliza anakuambia ni aje, ni aje basi. Hata jinsi ya kutembea Yesu anataka kutufundisha. Akaanza kufundisha jinsi ya kuweka mavazi vizuri. Yesu anataka kufundisha hapa watu ambao wamezubaa, watu ambao wameharibika akili wakizubaa katika maisha, hawajui jinsi ya kuvaa, hawajui jinsi ya kunyoa, hawajui jinsi ya kutunza nywele. Baba, unampata mtu akili timamu, five senses, ana wewe umeosha kichwa asubuhi, amekaa Monday hajaosha kichwa tarehe 1, aliosha kichwa tarehe end month ya last month. Saa hizi ni tarehe ngapi? 8 ama 9. Leo tarehe 9 hajawahi osha kichwa na anakuambia ati I'm a university material. Are you normal? Unazubaa. Inastahili Yesu akufundishe ujue jinsi ya kuoga, jinsi ya kuvaa, uache kuzubaa. Yesu akawafundisha wanafunzi wake juu ya vyakula vilivyo vizuri vya kukula. Yesu akawafundisha wanafunzi juu ya kukula. Akawafundisha wanafunzi juu ya taratibu na desturi ya ulaji, ili kila kitu unachopata si chakula. Ujue kile kitu unachopata sio chakula, bali unavyovipata ujue jinsi ya kuvitumia. Yesu akawafundisha watu juu ya kukabiliana na manabii wa uongo. Watu wengi siku hizi unapata Wakristo, leo tunahubiriwa, leo tunafundishwa, lakini tunazidi kuzubaa. Tunatoka tunasikia kuna mwombezi pale, tunaenda anatuombea. Tumezubaa katika hali ya kiroho. Yesu akafundisha wanafunzi wake jinsi ya kukabiliana na manabii wa uongo. Akawaambia Makristo wengi wa uongo watakuja, Makristo wengi watakuja wa uongo kwa jina langu, wakisema mimi ndimi Kristo. Yesu akawafundisha wanafunzi wake waweze kutoka katika hali yao ya kuzubaa. Yesu anataka kukufundisha uache hatua yako ya kuzubaa. Matendo ya Mitume, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1 aya 6 mpaka 8. Baada ya Yesu kufundisha wanafunzi wake akawaondolea hali ya kuzubaa, Yesu sasa anataka kuwapeleka katika graduation, aweze kuwavalisha gown, aweze kuwavalisha Roho Mtakatifu, aweze kuwavalisha Roho Mtakatifu. Unajua, unapofuzu, unapoenda shule, ukishamaliza chuo kikuu, wanajua umesoma sana, wanakuvalisha kitabu. Kitabu, unapata mtu amevalishwa kitabu, wanafunika nguo nyingine inavaa, unaondoa ujinga ujinga, ile nguo inafunika ujinga ujinga, inasemekana huyu jamaa hana ujinga ujinga. Kafunguo nyingine inafunikaga chini, haivaliagi miniskirt, inavaliwa nguo nyingine nzuri na ionyeshagi matiti, inaonekanaga hii jamaa ameondoa ujinga wote. Unavalishwa gown, yani umeondoa ujinga wote kuanzia juu mpaka chini. Unavalishwa tena kitabu kwamba umesoma. Yesu baada ya kuwafundisha wanafunzi wake anawachukua mlimani, anataka kuwavalisha taji ya kuwajaza Roho Mtakatifu baada ya kudhani ya kwamba wamefuzu katika masomo. Matendo ya Mitume 1:6 mpaka 8 inasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarejeshea Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria, hata mwisho, hata mwisho, hata mwisho wa dunia. Yesu baada ya kukaa na wanafunzi wake, baada ya kuwaongoza wanafunzi wake katika shahada mbalimbali, akuwafundisha katika hali ya kutozubaa. Yesu akidhani ya kwamba wanafunzi imefika wafusu sasa, awavalishe, awajaze Roho Siku ya graduation bado wamezubaa, wanaanza kuuliza Yesu, sasa ndio unataka kuturejeshea ufalme? Imagine. Wewe umebatizwa, umejazwa Roho Mtakatifu, umeshiriki kanisani, unasoma Biblia, lakini unapatikana ya kwamba badala ya tudhani ya kwamba umekomaa, tumtarajie Yesu kurudi mara ya pili, tunapata watu wameanza kuzubaa. Watu wameanza kuzubaa. Inamaanisha nini? Baada ya Yesu kuwafundisha wale wanafunzi wake mpaka kuhitimu, akaongoza mpaka mlimani, lakini akiwa tayari kuaga baada ya kuhitimu. Alikuwa tayari kuaga baada ya kuhitimu, lakini akakuta ya kwamba wao hawakuwa tayari kuhitimu. Yesu alikuwa amemaliza kazi. Yesu huyu Kristo alikuwa amemaliza kazi ya kuwafundisha wanafunzi wake, na walikuwa tayari kufuzu kwa kuvikwa taji ya Roho Mtakatifu, ya kuvikwa taji waweze kutoka katika hali ya kuzubaa. Lakini wengi wao wakaendelea kuzubaa. Kwa sababu gani? Baada ya Yesu kuwapatia shahada na kuambia ngojeni upako wa Roho Mtakatifu Yerusalemu, Yesu akawakuta wengine wameanza kurudi katika kazi ya uvuvi. Yesu mwenyewe akakuta kina Petro asubuhi, akawatembelea, akawauliza, wanangu, mna kitu cha kukula? Yohana akamwambia Petro, ni Yesu. Petro akaruka, alikuwa hata amerudia tabia yake ya zamani, alikuwa ametoa mpaka shati yake, akakimbia akavaa shati, akakimbia kwa Yesu. Asubuhi hiyo, badala ya wakwende wavikwe taji ya Roho Mtakatifu, wakawa wamerudia uvuvi. Watu wengine katika wanafunzi wale walikuwa wamekata tamaa. Unampata mtu mmoja aitwaye Tomaso. Yesu alipokuja kujidhihirisha kwa wanafunzi, yeye tayari alikuwa amekata tamaa na akarejea hali yake ya kuzubaa, kiasi ya kwamba watu wanapokuja kumwambia Yesu amefufuka na tumemwona, akasema mimi sitaamini mpaka nione mikono yake na niguse ubavu wake. Watu wakaanza kuzubaa. Wengine ambao walikuwa wameanza kuzubaa walianza kung'ang'ania wakisema mimi ndio nitakuwa prime minister. Mwingine akasema hapana, mimi ndio nitakuwa deputy president. Wakaanza kung'ang'ania. Yesu akawaambia si kazi yenu kujua sasa ufalme wa Mungu, lakini mtapokea nguvu. Ya kwamba huu si wakati wa kuzubaa na kung'ang'ania mamlaka ya duniani, lakini mtapokea nguvu. Watu waliokuwa wamezubaa wakachanganyikiwa, wakarejea maisha yao ya zamani. Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1 aya yake ya 9 mpaka 11. Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 11 inasema hivi: Akiisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomwona akienda mbinguni. Wanafunzi wa Yesu baada ya kudhaniwa ya kwamba wamehitimu, Yesu anataka kuwafanyia graduation watu ambao wamequalify katika nyanja zote, akawakuta bado hawako tayari, bado hawako tayari kufuzu. Yesu anapoenda mbinguni akawaambia, ngojeni katika Yerusalemu, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu baada ya siku si nyingi. Yaani mtapokea Roho Mtakatifu baada ya nyinyi kuacha kuzubaa. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanamtazama Yesu akienda, wakamwangalia, ndio huyo anaenda, wakazubaa tu bado anaenda, na waliambiwa endeni Yerusalemu, hawakuenda. Wakatazama wakiangalia juu. Yesu akainuliwa, wingu likampokea. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na macho sharp. Mtu anasikia anasema, ndio ile, bado mimi naona kidogo. Mwingine anasema mimi bado naona nyota nyota. Mwingine anasema mimi naona kadogo, wewe huoni, ndio ile. Mwingine anasema hata mimi nasikia kizunguzungu. Watu waliokuwa wamechanganyikiwa wanamgoja Yesu. Yesu akienda akiwaambia ngojeni Roho Mtakatifu akuje, watu wakawa wamechanganyikiwa. Ndiposa walipokuwa pale, Yesu amefika mbinguni, anaangalia wanafunzi wake, badala waende Yerusalemu pale chini, anaona bado amezubaa, wakiangalia juu. Haraka sana malaika teremuka.
Akawaambia, enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya, mbona mnaangalia juu? Wacheni kuzubaa. Yesu amekuja kwenda mbinguni, nendeni uende Yerusalemu. Na Yesu huyu mmemwona akienda hivyo, hakwenda na gari la moshi la SGR, hakwenda na train, hakwenda na basi, hakwenda na chopa, hakwenda na jumbo jet. Mmemwona akienda hivi hivi physically, atakuja. Manabii wa uongo wamekuja wakisema, watakuja wakisema Yesu yuko hapa. Watakuja kudanganya watu ambao sisi tunapomtarajia Yesu kama Waadventista wa Sabato, tunapomtarajia Yesu arudi, manabii wa uongo watakuja waseme Yesu hatarudi hivyo, amekwisha kuja. Tutasikia manabii wa uongo wakikuja kutujaribu kutulete hali ya kuzubaa, lakini malaika akasema watakuja jinsi hiyo hiyo mliomwona akienda zake mbinguni. Hata baada ya kufuzu, wanafunzi walizidi kuzubaa wakimtazama Yesu na kutarajia kwamba huenda akaenda kidogo na akarudi. Hata wengine walizidi kuzubaa walipoona Yesu anapaa mbinguni, lakini malaika akaja akaanza kuwahudumia na kueleza mambo kinagaubaga. Wanafunzi wa leo, hii je, sisi tunazubaa? Ndilo swali sasa. Je, sisi tunaishi siku hii ya leo tunazubaa? Ndiyo, tunazubaa kwa hali gani? Tunazubaa tu kwa hali gani? Tunazubaa kwa hali nyingi sana. Jambo la kwanza, kutozingatia masomo. Unapata mtu baba yako ameuza ng'ombe, ameuza mbuzi, unaenda unafika pale, unaanza kujiingiza malaya, unajiingiza ushirikina, unaanza kujiingiza madawa, unaacha shule mpaka baba yako anashindwa, niliuza ng'ombe nisomeshe ng'ombe ingine. Hiyo ni hali ya kuzubaa. Ndiposa katika kitabu cha Mithali 4:13 ikasema, mkamate sana elimu, usimwache aende. Lakini unapata tumezubaa, tukaanza kushikilia mambo yetu ya binafsi, tukaanza kushikilia marafiki wasiofaa na tukakata tamaa katika kusoma. Unapoona mtu akazi masomo yake, unajua huyo bado amezubaa. Jambo la pili, kuchelewa kanisani. Unapata mtu bora tu sitaki lesson inaboo sana, watu wa kanisa wanaboo sana, bora nipate mahubiri. Unapata mahubiri, mtu akimaliza mahubiri anaharakisha sana, anaenda. Unaenda wapi? Unazubaa katika maisha. Jambo lingine linaloonyesha kwamba umezubaa katika maisha, kutovaa vizuri na mavazi ya kujisitiri. Unaposoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9, Petro wa kwanza 3:3, unapovaa mavazi ya kutojisitiri vizuri, unagundua kwamba bado unazubaa. Nitakuja tu, nitaeleza yote. Nataka kueleza mambo karibu 9. Nitakuja detail ya kila moja, usijali hata ukipitwa. Usukaji wa nywele ni dalili ya kuzubaa. Jambo lingine, kujiunga na anasa na marafiki waovu, hiyo ni dalili ya kuzubaa katika maisha. Kutosoma Biblia, kutoomba na kutenda kinyume cha Mungu, hiyo pia ni hali ya kuzubaa. Jambo la saba, kuabudu shetani, hiyo pia ni mambo ya kuzubaa. Unaposoma katika kitabu cha Walawi 19:31 na Walawi 20, utapata ya kwamba mstari wa 6 tunaamua kwamba tusizubae na kwenda kuabudu shetani. Mstari 20 mstari wa 6 inasema ya kwamba wale wanaofanya hivyo Mungu atawakatilia mbali. Ndugu yangu, usipoteze maisha yako. Jambo la karibu la mwisho hapo, uasherati. Uasherati. Wakorintho 10, wa kwanza 10:8. Wanaofanya uasherati ni wale ambao wamezubaa. Na mwisho, tamaa za kimaisha. Unataka mtu anataka kujipodoa, anataka kujiweka hivi, akae mzuri. Kwanza siku hizi, wasichana wa siku hizi, unapata kwanza mtu smartphone nzuri. Unataka kuweka sitting allowance, wewe ni Toyota. Unataka sitting allowance yako ifanane na ya lori, ati ndio upige picha. Wa vipi hapo? Bure kabisa. Hali ya kuzubaa. Twende sehemu ya kwanza. Nataka tuanze ya kwanza, kutozingatia masomo yako. Unapata vijana siku hizi, wasichana siku hizi, hata mavazi yao unaona kweli hata kabisa masomo walisahau. Wanataka kukaa kana kwamba wanauza miili yao, ni kama River Jordan is for sale. Watu ambao wamezubaa katika hali ya maisha. Unapata badala ya watu wang'eng'ane, wapate shahada zao, wapate stashahada zao.
Wakuwe watu wa maana katika jamii. Unapata wazingatii masomo. Nilipogundua ya kwamba mama yangu, baba yangu baada ya kufa nikiwa mtoto mdogo, hata sina picha ya baba yangu. Na kwa sababu zamani hizo zetu hakukuwa na picha baba yangu, hata kwa hivyo kwetu hata sina picha ya baba yangu, so hata sijui alikuwa anafanya nini. Nikakuwa na mama yangu, nikagundua kwamba mama yangu hana kipato chochote kando na ukulima. Nikaamua nijipatie masomo. Nikaanza kukua mtu. Nikasoma mpaka kazini zangu. Wengine wakilewa wanakuja wananiambia, wananitusi, wananiambia, unatujifanyia hapa kwa sababu ulisoma kutuliko. Nani aliwakataza wasome? Wewe soma, zingatia masomo yako na uache kuzubaa. Kuna wahubiri wengi sana ambao wamejitokeza siku hizi, watu wa makanisa ya mapepo wanakuja wakizunguka katika mashule ya upili, katika vyuo vikuu, wakikuja wakiambia watu msisome, Yesu ako karibu kurudi, tunataka tutangaze injili. Hiyo ni injili ya shetani. Mpinge watu kama hawa na muwakemee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa wanafunzi kusoma na waache mchezo.
The girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported.
Samahani, turejeshe kwa sababu ya sauti.
Angry villagers at Kapsoya on the outskirts of Eldoret subjected 5 secondary school students to further beating after they were allegedly found engaging in sex and alcohol. The 4 boys and a girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported to have been living together since schools opened for second term. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Badala ya wanafunzi wasome, wanazubaa.
Kipkorgot Estate in the sprawling Kapsoya sublocation. Residents from far and wide thronged the homestead just to witness this drama which unfolded before our eyes. After these five students were allegedly found engaging in activities only fit for adults.
Badala ya kuzingatia masomo, wanaanza kuzubaa, wanaanza kujiunga na uasherati. Mwisho unapoteza maisha yako, mwisho unawekwa kwenye jela, mwisho unakosa kufaulu katika maisha yako. Hiyo ni hali ya kuzubaa maishani. Jambo la pili, kuchelewa kanisani. Watu hawajali, watu wanafanya mambo yao, wakati watu wanang'eng'ania. Nataka kukuambia hivi, wewe unayedhani ya kwamba siku ya kwenda kanisa ni siku ya kulipiza usingizi, hata shetani anakushangaa. Hata shetani akiulizwa, wewe ndio ulimfanya alale, hata yeye anasema hapana, hiyo ni kuniwekelea. Kwa sababu hata yeye shetani hakulala. So hata alikushawishiaje ulale na yeye hata hakulala. Halali na wewe ukalalaje? Anasema hata sisi tu kulala kwa sababu sisi, shetani atasema kwa sababu sisi tulikuwa tunaharakisha hata sisi tukimbia tufike kanisani, twende tu confuse watu kanisani. Huyo mwenye alilala ilikuwa ni yeye mpango yake. Hata shetani anakushinda. Hali ya kuzubaa katika maisha. Jambo la tatu, kutovaa mavazi ya kusitiri. Siku hizi watu wengi wamepotea katika hali ya mavazi, hawajui hali ya kuvaa. Ndiposa watu wanaambiwa kujeni katika mikutano kama ya retreat kama hii, hawataki. Kwa sababu gani? Wamezubaa maishani, wamezubaa jinsi ya kuvaa, mpaka unapoangalia jinsi wanavaa hawajui wavae vipi, na wanasema ni fashion. Wanaume jamani, tuko wapi? Tumepotelea katika fashion. Wanawake tunavaa nguo ambazo ni kana kwamba tunatangaza. Unajua ukienda butchery hutapata imefungiwa, unapata nyama ziko kwa kioo kama hii, unaangalia nyama. Hata watu wengine vivyo hivyo wanauza miili yao badala ya kuvaa kusitiri. Na unapata siku hizi, hii ni ya wamama peke yake, youth msisikie, wamama, wasichana wa siku hizi kamisi ngo, hata hawajui ni nini ukiongea. Hata saa hiyo nimesema siongee na hawajui hiyo kitu ninaongea juu yake. Siku hizi wakizidi sana wanakuambia tuko na baika, shindwe kabisa. Hawajui hata jinsi ya kuvaa. Wengine sasa wameharibika, wanavaa panti peke yake na dress.
Wakiinama kidogo hivi unaona inachora vile imekaa. Tungetaka kuziona, si tungeenda kuona yenye haijachafuka dukani. Hali ya kuzubaa. Unapata hata wengine siku hizi kumeharibika, hawavai panti kanisani, wanakuja wanaketi hapa, wanakaa hivi. Mimi nikikuona nitatangaza ya kwamba wewe wenye hujavaa suruali rudi ukavae. Hali ya kuzubaa maishani. Unapata vijana wenye adabu nzuri wanaanza kuvaa. Unapata kijana anaonyesha amevaa longi hapa, kinyasa iko hapa, boxer iko hapa, zote bila adabu. Vijana lazima tuache kuzubaa, tuanze kuweza kuvaa vizuri. Wanawake wanakimbilia wanasema tunavaa longi ati tusirepiwe. Kumbe nyinyi ndio mnasababisha mrepiwe, na mrepiwe hata mara 100. Ati tunavaa longi. Unajua kuvaa longi, kuna longi ya wanawake. Nani alikuambia? Hiyo ni shetani, mahubiri ya shetani. Ukija kwa Biblia Deuteronomy 22 verses 5 utagundua ya kwamba ye Mungu mwenyewe anajua kuna mavazi ya wanawake na wanaume. Wanaume tumepewa longi, tukipatikana na haja ndogo, hata kama ndani ya public, nitasimama hivi nimalize haja yangu. Wewe umepatiwa skirt, hata mbele ya public ukipatikana na haja unainama na skirt yako unamaliza haja yako. Wewe na longi mkianza kupatikana na haja ndogo, utajiokoaje kwa public? Shindwe kabisa. Hii ndio vitu mnavyotuletea sasa. Tuanze kuketi na kutafakari, tuache kuzubaa, tumruhusu Yesu atuongoze maisha yetu ili tuweze kujua jinsi ya kuweza kuvaa. Jambo la nne, usukaji nywele ni hali ya kuonyesha ya kwamba tumezubaa. Unapata wanaume wameanza kusema tunafunga rastas. Vile tunavyonyoa nywele, hatujui kwamba nywele zingine za bandia ni njia za ibilisi anazozitumia kama vile mohawk. Hata juzi tulijifundisha ya kwamba Jordan, kunyoa Jordan ni njia ya ibilisi, ni njia ya ibada ya kuabudu ibilisi na imetokana katika ibilisi mwenyewe. Tukagundua ya kwamba pia zile bandia tunazojiwekelea, tunazodhania kwamba ni nzuri sana, mpaka unapata mtu anasheki kichwa, iwe ni wigu, weaves, iwe ni sijui gani, zote hata zile zinazozuka. Petro wa kwanza 3:3 tukagundua zote zinatokana na ibilisi na mahali zinazotoka zinajulikana.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours. You own it.
Twende mahali zinatoka.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Umesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. And this hair, the gods her soul always.
Tulia, mvua haiji, mvua haiji, tulia.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya.
Wanaoamini kuacha mvua haiji.
Upon the basis that their hair is thus irrelevant as the scorching heat on their now balding heads, their journey, thousands of kilometers from their village, that of a more spiritual kind.
ब्राह्मण सीधा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्र दान देते हैं, पात्र दान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार कर लेना।
A ritual that has attracted over 2,000
Tambiko zinazofanyiwa nywele ambazo zimenyolewa na watu wakizitoa kama sadaka kwa kafara kwa miungu yao, ndio hizo tambiko hizo zimefanyiwa ushirikina, zinaletewa kwako, unazifurahia.
millions of people. The hair garland here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests, whether wealth or health.
Unaona zinaombewa. Kwa hiyo Mungu wa Hindi huyu,
However, unknown to most, some businessmen are said to come at the river to collect most of the hair that floats past.
yaani mpaka mtolewe kwa Citizen ndio mjue ya kwamba kumeharibika.
Tirupati Temple, India's Andhra Pradesh, is not only considered the biggest temple in the world, but considered the destruction also
Watu wamezubaa katika maisha, hawajui ya kwamba Yesu Kristo anarudi, tunaenda.
Kwa Wahindi tunachukua nywele za bandia. Namba 5, kujiunga na anasa na marafiki wa uovu. Zaburi 1:1 anatushauri tusiweze kwenda kwenye barazani la wenye mzaha, kwa watu ambao wanasumbua tabia zetu, wakienda kutaka kutufundisha kukunywa pombe, kukula madawa ya kulevya na mambo hayo yote, tuweze kuepukana nao, tukaweze kuondoka na kuacha hali ya kuzubaa katika maishani. Ndiposa tunataka vijana watakaoacha kuzubaa, wakijaribu kushawishiwa wanasema hapana, sitakubali. Wanasema hapana, hatutakubali. Jambo lingine la sita, jambo la sita kuonyesha kwamba tunazubaa ni kutosoma Biblia wala kuomba. Samahani, nimeenda haraka sana. Kujiunga na anasa, tuende namba 6, kutosoma Biblia.
Watch this. Watch this. Always bring one of these. Let me tell you why I'm bothering you. When this is your Bible, what else is on this? Email. Is that a temptation?
Yes.
Yes. What else is on here? Your boyfriend's pictures. Is that a temptation? Yes. What else is on here? Facebook. What else? WhatsApp. What else? Viber. What else? Instagram. What else? Snapchat. What else? WeChat. What else? World Chat. What else? Everything is on this thing, so that you are bombarded by temptations.
Jambo la saba, baada ya kutosoma Biblia, kuabudu shetani.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kijiji ni cha Kiamianga, kaunti ya Murang'a, ambapo kijana huyu David Macharia mwenye umri wa miaka 13 amekuwa akitapika vyuma vya aina mbalimbali.
Mtoto anaanguka, anatoa machuma na mdomo, anatapika chuma, boroti, nini nini, takataka mingi. Sasa akiamuka ninamuuliza, ulikuwa unajua unatoa chuma na mdomo? Ananiambia yeye hajielewi.
Macharia amekuwa akianguka na kupoteza fahamu mara kwa mara, na anadai kuwa kila wakati yeye hujipata ananyweshwa damu na mapepo ambao humchukua na kumsafirisha hadi Mombasa, ambapo amekuwa akiahidiwa kitita cha pesa punde tu atakapomuua mamake na ndugu zake.
Tukaona wanawake wawili kutoka hapa ni mtu, lakini huko kwingine ni samaki. Tukaenda huko kwa maji, tukajiona tukiwa tumesimama kwa maji.
Hali ya kuzubaa, kuabudu shetani.
Akaniambia nikalie moja, naye akakalia.
Jambo la 8, uasherati. Jambo la 8, uasherati. Unapata watoto wadogo wa siku hizi, wasichana wetu wanakimbia kwa sponsors. Ukijaribu kuwaambia wanasema money, sura tutavumilia, bora pesa, sura tutavumilia. Mwanangu, si unajua umetafuta masomo? Pesa kwanza, hiyo baadaye. Hiyo pia ni hali ya kuzubaa. Unapata wasichana wetu tabia wanazoishi, wanaishi maisha ya kikahaba kwa sababu wamependa uasherati zaidi kupenda Mungu. Hiyo pia inaitwa hali ya kuzubaa. Unapenda wanaenda maklabu, tabia wanazozifanya ni tabia mbaya. Nilisema kama wazee mko hapa na mnaogopa vitu vingine, msikuje, lakini kwa sababu mmekuja, mtafundishwa mambo ya vijana ili vijana wetu kesho wasipotee. Unapata wanaenda wanaanza kuimbia kama pia juu kama pia chini, wanaenda wanakamatwa, wanaanza tabia mbaya. 9, tamaa za kimaisha. Tamaa za kimaisha. Ninapomalizia hiyo tamaa ya kimaisha, maana ilikuwa maneno 9. Jiulize tu, je, bado unazubaa? Unapata mtu amewekewa mapete, pete ati ni ya love, sijui ni ya ati oh my friend, ameniposa, unaonaje? Unaonyesha wengine, unaanza kuvaa vitu vinavyokuja mwishowe vinakata makucha yako. Unapata wengine wanaenda wanapakwa ile kitu ile nimesema, wengine wanapakwa, nasikia inagongwa hivi, alafu inafura, unagonga ingine tena, ama unaenda unadungiwa sindano. Kesho wewe unafikiria kwamba uko msafi sana, mpaka ukijiona unasema wanaume wote wataniangalia barabarani. Tutaangalia wewe na tutakuja kukuzika. Tutakuzika baada ya wewe na nyama zako kuharibiwa, kwa sababu ulizubaa katika hali ya maisha ukamkataa Yesu Kristo. Tutakuja, mimi kwanza nitafurahia ukipatikana hiyo ukufe, tutakuja tukuzike. Utakuwa umenikusanyia watu niwahubirie waende ufalme wa Mungu, na wewe ukae, kwa sababu ulizubaa ukakuja katika mkutano huu wa leo. Heri ulikuja ndio usikie, uache kuzubaa uweze kumwamini Yesu Kristo. Hali ya kuzubaa katika maisha ni nyingi.
Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7. Ufunuo 1 mstari wa 7. Yesu anasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, nao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili ya jina lake. Naam, amina. Yesu yu karibu. Yesu yu karibu kuja na mara ya pili, na kuna wengi bado wanasubaa. Yesu Kristo, narudia, Yesu Kristo mama yuaja, Yesu Kristo dada yuaja, ndugu Yesu Kristo yuaja, na kuna bado watu wengi sana wanazubaa katika maisha. Sijui utazubaa mpaka lini, sijui utazubaa mpaka Yesu akupate, ama utaweza kurekebisha tabia yako siku hii ya leo. Yesu anakuita wewe uliobahatika kuja katika jumba hili siku ya leo. Yesu anakuita uache kuzubaa, uweze kuacha kuzubaa. Yesu Kristo anarudi. Uache uashetani, uache ushirikina, uache ulevi, uache umalaya, uache ukahaba, uache kuvaa vibaya. Yesu anataka kuja kukuchukua nyumbani. Kitabu ni cha Matendo, kitabu ni cha Matendo sura yake ni ya 3 aya 19 na 20. Biblia inasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zisamehewe, zipate kuwekwa nyakati za kurudisho za kuwaka kwako Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani. Wito wa siku hii ya leo ni hili, ndugu yangu. Yesu anakuja, anakuita utubu. Kama ni mojawapo ya hizo vitu zimeorodheshwa umekuwa ukifanya, Yesu anakupa wito, njooni mtubu, njooni mtubu, tuweze kutubu siku hii ya leo. Yesu anatualika. Nataka kutoa wito wa kipekee, nataka tu kutoa wito wa kipekee. Yesu anapokaribia kurudi, nataka kukwambia ndugu yangu na dada yangu, Yesu anakuja hivi upesi, na kila jicho litamwona. Ni wazio wangu na wako kumkaribisha Yesu atakaporudi mawinguni, parapanda ya Mungu itakapolia mbinguni, Wakristo wote watakapoalikwa, wafu wote watakapofufuliwa kutoka makaburini. Je, utakuwa tayari kwenda kumlaki Yesu mawinguni ama utakuwa ukifanya kitu gani? Wakati makaburi yatafufuliwa, wafu wafufuke, wavae kutokuharibika, ujiulize, je, mimi nitakuwa wapi? Wakati Yesu atakapokuja na watu wataenda katika kiti cha hukumu, wakati majina yatakaposomwa kule mbinguni, jiulize, mtetezi wako atakuwa nani? Ni nani utakaye kubali aweze kuangalia maisha yako? Jiangalie maisha yako, ni nini ulifanya? Kama bado unazubaa, utachukuliwa utupe katika ziwa liwakalo moto. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, hakutakuwa na huruma. Mimi sitakuweko nikuombee siku hiyo, pasta wako atakuweko akuombee siku hiyo, ndugu yako hatakuwa akulipie siku hiyo. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia hili, Yesu anaita, njoo utubu. Umekuwa ukifanya mambo haya ya kuzubaa bila kuyafahamu, bila kuyajua, haukujua ya kwamba unazubaa. Yesu anakuita siku hii ya leo. Kama wewe ni mmojawapo, usiinue mkono, kanyaga mguu mbele. Nataka kuomba pamoja na wewe, nataka tu kuomba pamoja na wewe. Wewe ambao umezubaa, nataka kuomba pamoja na wewe. Sitaki kuomba na waliotimamu, nataka kuomba na waliozubaa. Wale waliozubaa, nataka kuomba na wewe. Panda tu juu. Nataka kuomba na wewe uliyezubaa. Wewe uliyezubaa siku nyingi, nataka kuomba na wewe. Mungu aweze kukutoa katika hali ya kuzubaa. Yesu Kristo atakaporudi, usio wale watakaotupwa katika ziwa liwakalo moto. Kanyaga madhabahuni. Nataka kuomba pamoja na wewe ambaye umezubaa miaka mingi, nataka kuomba na wewe. Dakika zangu zimeyoyoma. Roho anataka kusihi akisema ya kwamba pengine hujapata muda mwingine wa kuweza kutubu kama leo. Yesu anakuita uweze kutubu. Nataka kuomba. Mimi sichukui muda mrefu kuita watu. Nataka kuomba. Wewe unatembea, harakisha, kwa sababu ukikatisha itakuwa juu yako wewe mwenyewe. Nataka kuomba na nyinyi. Nataka kuomba na nyinyi. Kanyaga papa madhabahuni, mahali ambapo neno limetolewa. Ukijisikia kwamba umekuwa ukizubaa katika hali moja ama nyingine, kanyaga hapa, tunataka kuomba. Tunataka kuomba pamoja na wewe. Harakisha, usikae kwenye viti na kuna nafasi mbele yangu hapa. Njoo, kuna nafasi hapa. Usikae karibu na viti, kuna nafasi hapa. Hapa mbele yangu karibu na hii mibari. Vile umeongeleshwa na Mungu na ukaona kuzubaa kwako, mimi sijui. Lakini nataka kuita Mungu ashuke Leo hii kwa ajili yako. Kwa hivyo ujiombee kimoyomoyo ninapoomba. Hali yako ya kuzubaa, uache kuzubaa na Yesu Kristo. Ikiwa Yesu atarudi leo saa 8, uwe miongoni mwa watakao laki Yesu huyu. Tuamini na tuombe. Kwenda Yesu mbinguni, malaika akaja akawatoa katika hali ya kuzubaa, akawapeleka Yerusalemu. Yesu, baada ya siku 10, wanafunzi wako baada ya wewe kupaa mbinguni wakawa wameacha kuzubaa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Baba, tuondolee kuzubaa kwetu na utujaze Roho Mtakatifu, ili Yesu kama utarudi leo duniani, mimi pamoja na waliojitoa mbele, pasikosekana atakaye kuwa katika ufalme, pasipatikane atakaye kutupwa katika jehanamu, moto wa milele. Lakini Yesu, wote utakaposoma majina yetu, twakusihi Baba utusamehe kwanza, ili utakaposoma majina yetu yawe katika kitabu cha uzima tunaporithi ufalme wa uzima. Naomba kwa ajili ya wamama hawa ambao Baba wameacha wamama wenzao kanisani kuja kusikiliza ujumbe huu wa vijana, na wametambua hata hawa wamezubaa. Baba, uwakubali, uwarekebishe, wawe tabia nzuri. Naomba kwa ajili ya wazazi wa baba hawa ambao Baba wameandamana na sisi vijana kwa ajili ya kusema hatutazubaa tena, bali Yesu uturekebishe. Baba, warekebishe wazee hawa. Naomba kwa ajili ya vijana, Mungu wangu, ambao wameona dunia hii ni telezi, kuna mambo mengi yanayowafanya wazubae, na kwa sababu wameyataja sasa hivi, Mungu uliye mbinguni, sikia na usamehe. Kama kuna yule anayekabiliana na changamoto ya uchumi nyumbani kwao, kama kuna yule ambaye wazazi wake wamekuwa wakipigana, kama kuna yule ambaye ushirikina umemfunga, madawa ya kulevya yamemfunga, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, shuka na uwafungue, shuka na uwabariki, shuka na uwazingire na moto ulao milele. Baba, takaza wote waliokuja hapa mbele, ili watakapotoka hapa, shetani akijaribu kuleta kishawishi chochote kile, Mungu leta moto unaochoma, moto unaochoma ukachome mapepo yote yanayozingira ndugu na dada hawa. Yesu, imefika wakati tunapotubu. Baba, ukaturekebishe, ukatulinde, ukatuhifadhi, na jina lako litukuzwe. Tuongoze na utubariki, na hata watoto wadogo wasioweza kujiombea, Mungu nawaweka mikononi mwako, uwasaidie wasije Baba wakasubaa hata siku moja katika maishani. Yesu, unaporudi sasa, majina yetu yaandike katika kitabu chako cha uzima, na utupe maisha mapya kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi, tunaomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe. Mkaketi.